Na tena unawasaidiaje watu wa aina hii ambao
Hizi bilioni 20 zinatengeneza kila kitu.
kidogo pengine wako katika wingu, tuwasaidie.
Ya, ni njia yao. Unajua hapa hata ukisema kwamba hii njia sio sawa, lakini Simba wameshaamua.
Ni kosa kuchangisha hata kama bilioni 20 zipo?
Ni maamuzi ya wao wenyewe, kwa sababu hata wakati Yanga wanachangisha, Simba walikuwa wanawabeza kwamba wanapokea bakuli, lakini ilikuwa ni njia yao ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hata Simba hii ni njia yao ambao wao wameichagua, na kwa pamoja ukiwaona wana Simba wengi wanaiunga mkono. Kwa hiyo mimi binafsi naona sawa, kwa sababu ni wao kama Simba wameamua. Ni mfano kipindi kile wanachama wa Simba, mimi nakuelewa
Sijui Makisu unanielewa Makisu? Yaani kuna bilioni 20 zipo. Je, lazima watu wachangishe huku?
wewe una bilioni 20 na umeamua sasa mtafute njia yenu.
Ndio. Ndio.
Utakuja tena unaniuliza mimi maswali kwa sababu sisi tuna bilioni 20 na sisi tushaamua njia hii.
Kwa hiyo sio tatizo.
Sio tatizo, kwa sababu ni Simba wenyewe wameamua kwenda njia hii. Ni mfano wakati wako pale Police Officers Mess Oyster Bay, walipoamua kumpa timu Mohamed Dewji Mo kwamba sisi tunataka Mo ndiye aje kuwa mwekezaji wa timu hii.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna watu walipinga, lakini wanachama wengi wa Simba walisema hii timu iende kwa Mo. Kwa hiyo ni njia yao kama Simba kwamba hii ndio njia ya Simba, tunataka kwenda hivi. Hata kama wao utapinga na wao wameshaamua kuwa hivi, itakuwaje?
Lakini wakati mwingine inawezekana ukawa na hela lakini ukajikuta unaomba hela tena. Hiyo inakuwa ipo, mtu una milioni 1 ndani lakini unaendelea kupiga vizinga.
Kwani ile bilioni 20 si ni ya thamani za hisa?
Ndio.
Kwani inatakiwa kutumika ile?
Hii tutaifuatilia. Tutaifuatilia hii.
Huwezi ukatumia kile, kwa sababu ikitumika inaisha.
Ila ni wazo zuri kwa sababu pia ndio.
Kuna matumizi ya mwaka mzima, kuna mishahara, sasa utatumia bilioni 20. Ile inakaa na benki ile.
Sasa hii walichukua wana Simba ili.
Kwamba
Maanake lazima nguvu moja watu wachangishe. Na ukiona watu wapo kwenye mipango na maendeleo mazuri, basi hata wewe pia unaweza ukachangia Ambangile. Sio mbaya. Mimi kweli naweza nikawachangia, manake hata Yanga pia ule kule Kigamboni tuzungumza na Bumbuli akasema kwamba lazima waanze kwanza wanachama kuchangia, hata mfadhili sasa akija kuongezea huko uwanja unakuwa umekamilika.
Sasa kwani wewe ni mwanachama?
Tatizo sio wanachama, mimi ni mdau.
Ah, wao umesema wanachama.
Mdau kuchangia sio mbaya. Kwa Yanga kule wanachama, lakini mimi ni mdau katika maendeleo haya, kuchangia hata 100,000 na mimi pia bana changia Simba pale Mo Arena.
Ah, ndio. Okay. Ili uje uwasimange baadaye.
Eh, baadaye uje uwanange vizuri.
Kuna laki yangu pale.
Ile pesa lazima iende katika maendeleo stahiki bana, isije
Maanake,
Alafu wasipojenga wanataka nirudishie hela yangu.
watu wakaipiga. Sasa hiyo lazima kidogo uweke taswira hapo kwamba inakuwaje sasa watu wamechanga alafu hela zinaenda wapi?
Ndio maana watu waweza kupokea hela yako kwa sababu wewe una nguvu ya kuwananga kwenye kipaza sauti ambapo utasikika sehemu nyingi. Kwa
Lakini
Na yaani nakuhakikishia ukitoa laki
hawezi kukubali hela yako.
ndio
utapiga kelele. Kuna mtu atatoa buku alafu asipoona uwanja umejengwa.
mtaona buku.
Hiyo itakuwa vita hiyo.
ila inabidi wajipange, wajipange vizuri katika huu mchakato, kwa sababu inahitaji msukumo mkubwa sana ili watu waweze kujitokeza na kuchangia.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Wapo ambao wamepata uzoefu katika harakati za kuchangia, zipo changamoto za hapa na pale, unajua masuala ya pesa.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli kabisa nawatakia kila la heri Simba waweze kufanikisha hiyo dhamira yao ya kuwa na
Kwenye kubwa kuliko lile pia tumepiga hela.
Kwa sababu ni ukweli kabisa vilabu hivi vya Simba na Yanga vimechelewa mno kuwa na viwanja vyao, vimechelewa sana.
kiwanja chao sana. Yeah. Of course Yanga walikuwa na kiwanja chao, ingawa baadaye mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi yalikuja kubadilisha kila kitu katika eneo la Jangwani.
Sana.
Kiwanja cha aina gani unakizungumza?
Kilikuwa pale Jangwani ambapo akikuwa na majukwaa, ila kilikuwa of course zamani ilikuwa actually zamani ilikuwa katika standard hiyo.
Kina majukwaa kabisa, kina facility nzuri za vile, sio viwanja bana, ni maeneo ya kujiegesha.
Kwa sasa
Tunasemea vilabu kwa kaliba ya Simba na Yanga watakuwa na project kubwa.
of course yeah, hiyo ni kweli Ahmed, lakini bahati mbaya kuna muda kulikuwa na siasa nyingi zilikuwa zinapita, unajua katika nafasi ya utawala kwenye klabu na hata mashirikisho za vurugu na hapa na
Na hizo siasa hatuzitaki hizo kabisa hizo.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba wamechelewa?
pale. Kuna baadhi of course kuchelewa wamechelewa kwa sababu nyakati zinabadilika. Leo hii Azam FC wana uwanja wao, unaweza kuona dhamira ambayo waliokuwa nayo familia ya Bakhresa.
Yeah.
Leo hii kila kitu wanachokifanya unaona wenyewe hawapeleki bakuli, wana njia yao ambayo wameitengeneza. Hata tazama matangazo ya electronics yanapatikana pale. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na njia yake na dhamira yake. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuungwa mkono kutokana na dhamira ambayo wameitengeneza. Kwa mfano kama ya Simba ni njia ambayo wao wameiamua ni ya kuungwa mkono na wanachama wengi wa Simba na mashabiki wanaiunga mkono.
Ni kweli, na mpaka wamefikia hapo tayari ameahidi bilioni 2, basi Lifanyike na liwe endelevu na tukio lifanyike, yaani sio tu watu wamezungumza ili kupunguza upepo, kutuliza upepo.
Mbili.
Lifanyike, watu wachangishe, maisha yasonge mbele.
Wewe una mashaka kwamba litofanyika?
Unajua anachosema Mkai ni kitu kimoja, mimi naweza nikaungana naye ni kwamba inatakiwa project hii ifanyike, Bwana Nasri, ifanyike kwa dhamira njema.
Naweka angalizo, naelewa mimi bana. Ndio,
Kwa maana gani?
ndio.
Nisikilize. Dhamira ambayo inatakiwa itumike hapa, tunahitaji klabu kubwa na hadhi iliyokuwa nayo inahitaji kuwa na uwanja wake, lakini sio imepelekewa na baadhi ya vitu ama matukio ambayo yametokea hivi karibuni.
Yaani msukumo
Unafahamu kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, CEO kuzuiliwa, ndio imeamsha miemko ya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
So hatuhitaji iwe ni miemko,
ya
Lakini pia
tunahitaji iwe ni dhamira njema kwa ajili ya kutengeneza facility hiyo.
pia Ahmed, hata kama watakuja kufanikiwa kuwa na kiwanja chao, ni lazima pia hata wanachama na mashabiki wajue kwamba utaratibu utahitajika kufuatwa wa kuingia na kutoka ndani ya uwanja huo wanakwenda
Na ndio maana nikakwambia usitengeneze kiwanja chako useme mgeni akija hapa atapata tabu, kwamba walitupa tabu, sasa na sisi tutawapa tabu. Ndio maana nazungumzia dhamira ya kwenda kujenga pale, utaratibu, mipango na kila kitu.
itakuwa sawa. Yeah. Na hizo tabu zinakuja Ahmed, ni vitu ambavyo watu wanakubaliana, lakini wakija baadaye wanakiuka, wanakuja wanapeana lawama. Mimi binafsi naona sio sawa sawa, kwa sababu ni lazima kila ambacho ninyi mnakubaliana muweze kutekeleza moja kwa moja.
Yaani kupeana lawama kina nani hapo? Viongozi waliokuwepo. Lazima tuweke taswira, Mwakisu, usizunguke zunguke, kama unapiga piga tu, pasuka tu.
Sizunguki. Nipige tu hivi hivi tunapiga tu. No, lazima nizungumze katika mazingira sahihi. Sio unahitaji kupiga tu, hauna ushujaa kwenye kupiga.
Kweli.
Lazima wewe unapiga kupiga tu.
Maanake kama wao wenyewe kwa wenyewe.
Hapana, lazima uzungumze katika misingi. Sio eti kwa sababu unapiga unatafuta ushujaa, hapana.
Bwana, sawa sawa. Tuondoke hapo.